Moja kati ya habari ambazo zimetikisa mitandao yote ya kijamii hasa kwenye hili wiki au takribani siku zaidi ya 13 ni habari inayomhusu Paul Christian Makonda ambaye ni mkuu wa mkoa wa Arusha. Kabla hatujaendelea na hii video, na kuomba tazama chini kuna neno limeandikwa subscribe, liguse neno subscribe mara moja, utaona limebadilika rangi. Pia gusa alama ya kikengele hapo ili tuweze kwenda sawa kwenye hii makala ambayo nimekuandalia. Kama basi umeshagusa neno subscribe, naomba nikupe shukrani na tuweze kuendelea. Kwanza kabla ya yote, kumbuka mkuu wa mkoa wa Arusha ambaye ni Paul Christian Makonda, kabla ya kupewa ukuu wa mkoa alikuwa ni katibu mwenezi wa CCM kitaifa. Lakini pia kabla ya kupewa huo ukatibu mwenezi alishawahi kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kipindi cha Rais hayati Magufuli. Kitendo cha kutoonekana kwa Makonda kwa siku nyingi kidogo kimezua taharuki sana, huku watu wengi wakidai kwamba amewekewa sumu, lakini katibu utawala mkoa wa Arusha ameweza kujitokeza na kusema kwamba Paul Makonda yupo likizo. Wananchi nao wakaendelea kuhoji, je, likizo gani hiyo ya muda ambapo imekuja ghafla? Kwa sababu kabla ya hapo Paul Makonda alikuwa ameahidi kushiriki kwenye mbio za Mwenge. Ikumbukwe mara ya mwisho Paul Makonda alihudhuria mashindano ya pikipiki ambayo yalifanyika mkoa wa Arusha, huku ndipo ilikuwa mara ya mwisho kuonekana na vyombo vya habari hadharani. Watu wengi pia hadi leo wanadai kwamba Paul Makonda yupo South Africa ambapo anatibiwa kwa sababu ya kuwekewa sumu kwenye chakula. Hii makala itazidi kuendelea kadri tutakapopata taarifa zaidi.